Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limethibitisha kupokea taarifa za kutekwa na kurejeshwa kwa mwanamke aliyetambulika kwa jina la Christina Hezron Polepole mwenye umri wa miaka 52, mkazi wa Bahari Beach, mtaa wa Katumba, Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa leo Julai 18, 2025 na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, tukio hilo lilianza kuripotiwa kupitia mitandao ya kijamii mnamo Julai 17, 2025, ambapo mtu aliyetambulika kwa jina la Humphrey Polepole alidai kuwa dada yake alichukuliwa na watu wasiojulikana waliovamia nyumbani kwake kwa kuruka ukuta. Jeshi hilo limethibitisha kuwa linaendelea kufanya uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo kwa kushirikiana na wananchi pamoja na vyombo vingine vya usalama, huku likitoa wito kwa wananchi kuendelea kuwa watulivu wakati taratibu za uchunguzi zikiendelea.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wananchi, lakini pia vyombo vingine vya dola ambavyo vina mamlaka ya kisheria, jeshi linaendelea kuimarisha usalama katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa ujumla Dar es Salaam ipo shwari. Hata hivyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam jana tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025 iliziona taarifa katika mitandao ya kijamii kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kwa jina la Humphrey Polepole akieleza juu ya watu kuruka ukuta maeneo ya Bahari Beach Kinondoni na kumchukua dada yake ambaye baadaye dada huyo alikuja kufahamika kwa jina la Christina Hezron Polepole Kinyangazi ambaye ana umri wa miaka 52, mkazi wa Bahari Beach, mtaa wa Kitumba ulio katika wilaya ya Kinondoni. Baadaye dada huyo leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025 alifika yeye mwenyewe kwenye kituo cha polisi cha Kawe ambacho kipo Kinondoni na kutoa taarifa kuwa jana majira ya saa 5 alichukuliwa na watu ambao hakuwafahamu na ambaye baada ya kumchukua kwa muda mfupi walimrudisha nyumbani kwake. Jana hiyo hiyo, baada ya kupokelewa taarifa hii kutoka kwa dada Christina Polepole pale kwenye kituo cha polisi cha Kawe, jalada limefunguliwa kuhusiana na taarifa ambazo amezitoa kwenye kituo kile, na jeshi linafanya uchunguzi kwa hatua zaidi za kisheria.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.